Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Moja kati ya mechi safi ya kibabe ambayo tumetoka kuishuhudia siku ya leo ni mchezo wa Simba dhidi ya Yanga Sports Club. Kwa upande mwingine, Yanga wameweza kuibuka na ushindi wa bao 1-0, bao ambalo liliweza kupachikwa kimiani dakika ya 11 kupitia kwa Zawadi Mauya baada ya kupiga shuti, kisha beki Shomari Kapombe aliweza kuweka kifua na kupishana na mpira na kumwacha hoi mlinda mlango wa kikosi cha Simba Sports Club Aishi Salum Manula. Lakini kwa upande mwingine mchezo huo umeweza kumalizika baada ya timu ya soka ya Yanga kuibuka na ushindi wa bao 1-0. Na katika kipindi cha pili tuliona Simba waliweza kufanya jitihada za kutafuta bao, lakini ndio hivyo, bahati haikuwa kwa Simba Sports Club. Tumeweza kumshuhudia Bernard Morrison aliweza kupata nafasi baada ya kupewa pasi safi kutoka kwa Shomari Salum Kapombe, lakini aliweza kupiga shuti kisha mpira ukatoka nje. Vivyo tumeweza kumshuhudia Luis Jose Miquissone aliweza kupata nafasi bila kumsahau Larry Kamucha Chabwalia, ndio hivyo, mpira ni dakika 90. Kwa upande mwingine watu wengi hawakutarajia matokeo kama haya. Kwa upande wa mashabiki wa Simba waliamini Simba ingepata ushindi, lakini ndio hivyo wameweza kupoteza. Lakini kwa upande mwingine ifahamike, kuelekea katika mchezo huu tulimshuhudia mwekezaji wa klabu ya soka ya Simba Modewji aliweza kuweka ahadi ya kutoa milioni 300 kwa wachezaji wa Simba iwapo wangebahatika kupata na ushindi wa bao tatu, wangeweza kubahatika kupata ushindi dhidi ya Yanga, lakini ndio hivyo milioni 300 zake zimeweza kupona. Lakini baada ya mchezo kumalizika, Modewji kupitia ukurasa wake wa Twitter ameweza kutwiti maneno mazito akisifia Yanga. Kwa upande wake Modewji ameweza kuandika hivi: hongereni watani, akimaanisha kwa kile Yanga walichokipata siku ya leo, basi ameweza kuwapa pongezi, na mpira si uhasama, mpira ni urafiki. Kwa hiyo kwa upande wake Modewji ameweza kuambia hongereni watani. Lakini kwa upande mwingine katika tweet ambayo ameweza kuitweet Modewji, kuna huyu anajiita Kaijage ameweza kuandika hivi: fukuza machezaji mazee hayo, unatumia nguvu kubwa kuyatunza, kuyapa mishahara mizuri, lakini mechi muhimu, mechi za umuhimu yanatuangusha. Ni komenti kutoka kwa Kaijage akijaribu kumwambia Modewji afukuze wazee kwa sababu siku ya leo hakuweza kujituma. Lakini kwa upande mwingine hiyo ni komenti ya Kaijage kuhusiana na mchezo wa leo. Hebu naye kama umeweza kutufuatilia, dondosha maoni yako kwa upande wako siku ya leo, una kinini cha kuwashauri Simba baada ya kupoteza bao 1-0? Kwa sababu ukiangalia bado wana mchezo mwingine na Yanga katika fainali ya kombe lile la FA, na mchezo huu utapigwa Kigoma. Kule Kigoma hakuna nyasi za bandia, tutakwenda kushuhudia kabumbu likienda kuchezeka kule. Hebu dondosha maoni yako, na wewe una nini cha kuambia Simba na nini cha kumwambia Modewji, kwa sababu Kaijage ameweza kusema fukuza michezaji mizee hiyo, inapewa kila kitu lakini ndio hivyo haijitumi uwanjani. Hebu mshauri na wewe Kaijage kwa kile ambacho ameweza kukiongea. Lakini kwa upande mwingine baada ya Simba Sports Club kuweza kupoteza mchezo huo, bado ni vinara wa ligi kuu Tanzania bara wakiwa wamecheza michezo 30 wana alama 73. Simba wanahitaji alama 3 ili waweze kutawazwa kuwa mabingwa. Lakini kwa upande mwingine Yanga Sports Club wao baada ya kushinda wameweza kukusanya alama 70 wakiwa wamecheza michezo 32, na ndiyo timu ambayo imepoteza michezo michache, yani kufungwa michezo michache katika ligi kuu Tanzania bara. Yanga wao wamefungwa michezo miwili. Lakini kwa upande mwingine tumemshuhudia msemaji wa klabu ya soka ya Simba Haji Sunday Manara, naye kwa upande wake ameweza kuzungumzia Simba kufungwa. Yeye Manara ameweza kusema hivi, Manara ameweza kusema alhamdulillah, kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kile ambacho ameweza kukipata Simba, kisha akaandika tumefungwa na timu iliyocheza kimbinu vema zaidi yetu na bahati kubwa kwao, hatukuwa Simba first half, but hiyo ndiyo football, akimaanisha kwamba katika kipindi cha kwanza Simba ikucheza mchezo mzuri na ndiyo maana waliweza kuruhusu bao 1-0 dhidi ya Yanga Sports Club. Hebu dondosha maoni naye kwa upande wako siku ya leo, unaongelea vipi mchezo wa Simba dhidi ya Yanga? Unaona nini cha kumwambia refari ambaye ameweza kuuchezesha mchezo wa Simba dhidi ya Yanga? Kaa nasi hapa hapa, tutakupa uchambuzi kidogo kuhusiana na mchezo huu. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.